Kwa hiyo kijana, umesema hauna shobo na wazungu.
Tena kama wanilishi wanivishi wapite kule mita 1000.
Hivi kabla sijaenda mbele, una uzoefu wa kufanya kazi popote?
Uzoefu wa wapi? Kwanza umenionaje we mzee? Umeniona mimi ni kibaraka au? Kwanza sina kabisa historia kufanya kazi na wazee wenye vipara na mbichwa mkubwa kama wewe.
Kijana, chunga mdomo wako. Nimekuuliza tu hilo swali, nataka nijue. Sisi wenyewe hatuna historia ya kufanya kazi na kijana mwehu mwenye mshatuko wa akili kama wewe.
Mzee, kama mimi na mshatuko wa akili, wewe ndo kabisa una mponyoko wa akili. Tena kwa kudhihirisha nywele zako zishaanza kukuponyoka hapo ulipo.
Kijana, unapokuwa unalopoka, kumbuka tu kwamba mimi ni mwenye mamlaka kuweza kukuajiri au kutokukuajiri hapa.
Yaani mzee, uwe na mamlaka usiwe na mamlaka, lazima nifanye kazi hapa, na la sivyo patatifuka, na mtifuko utakaotokea hapa.
Kijana, unanipiga mkwala. Sasa kama wewe unatifua, sisi huwa tunashenyenta. Na mpaka hapa sioni kabisa kama naweza kukuajiri mtu kama wewe. Mtu mwenye mfyatuko wa akili, sijui mwenye mkasi kichwani, unataka uje uniletee shida kwenye ofisi yangu.
Yaani mzee, kama ulikuwa hujui kwenye kushenyenta, mimi ndo mshenyentaji haswa ninayejulikana kabisa, mtu mwenye sifa yake mjini hapa.
Yaani najuta kupoteza muda wangu kusikiliza utumbo ambao umeniambia. Toka nimeanza kukuhoji, hakuna swala la msingi, jibu la maana nililolipata kutoka kwako. Haya yote kayataka Kimwaga. We Kimwaga! Kimwaga!
Naam bosi.
Haya, naomba uniambie huyu msukule umemtoa wapi?
Huyu msukule ametokea Tabora. Eti msukule tena. Huyu rafiki yangu ametokea Tabora.
Haya, nataka nikuulize maswali kadhaa juu ya huyu msukule ulioniletea hapa.
Ndiyo bosi, nakusikiliza.
Haya, kuachana na anapotokea, kwa sasa huyu msukule anakaa wapi?
Ndiyo bosi, nimekuelewa. Kuachana na napotokea, nadhani kwa sasa hivi hapa napoongea amekaa kwenye kiti.
Kimwaga unasemaje? Hivi kumbe nawe ni mbuguso kama rafiki yako? Namaanisha anapoishi.
Kumbe samahani bosi, neno limenifyatuka tu.
Hivi kumbe na wewe ni yale yale. Kwanza nilikupaje ajira na wewe? Nianze na wewe kwanza.